Habari za mchana wanahabari, karibuni kwenye mkutano huu ambao tumeuita hapa sisi Young Africans tukiwa katika wiki ambayo tunakwenda kucheza mchezo wa dabi, mchezo ambao sisi Young Africans tutakuwa wenyeji dhidi ya watani wetu wa jadi Simba, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao wanahabari wengi, wachambuzi wengi wanaosema unaweza ukatoa mwelekeo mkubwa wa ubingwa. Ingawa mwelekeo wa ubingwa umeshaonekana, lakini bado hawaamini kwamba umeonekana. Kwa hiyo kuelekea mchezo huo kuna mambo mengi sana ambayo sisi Young Africans kama wenyeji tumeyapanga kuyafanya, ikiwa ni sehemu ya hamasa, shamra shamra. Unajua hii mechi ya Yanga na Simba ni zaidi ya mechi ya mpira. Kwa hapa Tanzania imekuwa ni sehemu ya utamaduni wetu. Nadhani kama kuna mwaka tutakosa mechi ya Yanga na Simba, labda watakapokuwa wameshuka daraja wenzetu, itabidi tu tuwe tuna force hata mechi za kirafiki, kwa sababu kuikosa dabi ya Yanga na Simba tunakuwa tumemiss kitu fulani kwenye maisha yetu sisi wa Tanzania. Yaani awe mpenda mpira asiwe mpenda mpira, lakini kukosekana kwa mechi ya Yanga na Simba tunakuwa tumekosa kitu fulani, sababu ni kitu ambacho kimekwisha ingia kwenye utamaduni wetu. Kwa hiyo ni mechi kubwa ambayo inafaa kuandaliwa kwa ukubwa wake, kwa kupata heshima yake kama mechi ya dabi ya nchi. Lakini pia tunavyokwenda kuiandaa, maana yake tuna vitu vingi vya kufanya kuelekea mchezo wa tarehe 30. Niko na msemaji hapa Haji Manara, Ole Haji Sunday Manara, atatupitisha katika yale ambayo tumeyapanga kuelekea kwenye mchezo huo, mchezo ambao kwetu sisi ni do or die. Tuchukue pointi tatu, tuendelee kuota, tuendelee kupata baridi kule kileleni, na labda huwezi jua wenzetu siku ile wanaweza wakawasha moto kama walivyowasha jana ili tupate joto. Unajua ukiwa kileleni kuna baridi na kule South kulikuwa kuna baridi kidogo. Kwa hiyo wenzetu walipata joto. Karibu Haji uweze kuzungumza na wananchi.
Zenu Subai. Ndugu zangu, kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutukutanisha tena leo hapa katika mkutano wetu huu muhimu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 30 dhidi ya watani zetu Simba. Kabla sijaanza kusema nilokusudia, ningewaomba wanahabari wenzangu, kwa maana ya maafisa habari wa club za mpira za ligi kuu na za ligi daraja ya kwanza na kama zipo za daraja la pili, wasemaji na afisa wahamasishaji wa club zote, na nyinyi wanahabari za michezo wote ambao mnaangalia kwenye TV, ningewaomba muwe na counter book na kalamu yenye maandishi mekundu kwa maana ya wino, to take note namna ambavyo address inavyopelekwa, umma unavyohadithiwa, taarifa inapozungumzwa, namna ya kuaddress public, lakini namna ya kufanya promo. Hii ni mechi kubwa kupita mechi yoyote katika Afrika Mashariki Ni dabi ya timu za Kariakoo. Dabi ya Dar es Salaam ni ile nyingine, hii ni dabi ya timu za Kariakoo. Ni mechi inayohusisha mioyo zaidi kuliko viwiliwili. Ni mechi ambayo kwa muda wa wiki nzima hii ndiyo itakayokuwa inaimbwa na kuzungumzwa zaidi maofisini na majumbani na kwenye baraza, kwa maana ya vijiwe. Kwa ukubwa wa mechi hii na kwa uzito wake, na kwa kuwa sisi Young Africans ndio mwenyeji wa mchezo huu, tutawajibika kuzidi kuitangaza ili washabiki wa wananchi wengi zaidi waje uwanjani. Tunajua tuko katika nafasi nzuri, points 13 kileleni zikiwa bado mechi 10, na Mungu amejalia safari hii hakuna viporo vya kutosha, kipo kiporo kimoja tu kwa wenzetu. Na Mungu amejalia licha ya kwamba tunaongoza kwa points 13, tuna uwiano mzuri zaidi wa magoli ya kufunga na kufungwa. Ndio kikosi ambacho kimefungwa magoli machache kwa maana ya uwiano na kimefunga magoli mengi kwa maana ya uwiano. Licha ya points nyingi zaidi, lakini pia tumeshinda michezo mingi zaidi kuliko timu yoyote. Striker wetu anaongoza kwa magoli. Tuna clean sheet za kutosha kwa makipa wetu, na ndio timu iliyopossess zaidi kuliko timu yoyote kwa maana ya kupiga pasi nyingi zaidi katika michezo 20. Kihesabu ubingwa upo katika mikono yetu kihesabu, lakini kiuhalisia bado hatujashinda ubingwa, bado. Huwezi kuwa bingwa mpaka ufikishe points ambazo timu nyingine zinazoshiriki ligi haziwezi kufikiwa. Hapo ndio unakuwa bingwa. Hivi sasa tunayo nafasi kubwa ya kuwa mabingwa, lakini hatujaridhika mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikiwa. Hivyo ni waase wachezaji, benchi la ufundi, na tujiase sisi wenyewe viongozi, wanachama na washabiki wetu. Yanga bado haijawa bingwa wa msimu wa 2022 mpaka pale tutakapofikisha points ambazo timu nyingine zote 15 hazitaweza kuzifikia. Kwa hiyo bado tuendelee kupambana kutafuta points 3 kwa juhudi na kwa nidhamu kubwa. Tunaweza kuwa tunatamba kwamba msimu huu ni wetu, lakini ili uwe wetu ni lazima tuhakikishe kwamba tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikia. Tunakwenda kucheza mechi tukitoa respect kwa wapinzani wetu. Kwanza kama mabingwa watetezi wa ligi kuu, lakini la pili wametoka kucheza mashindano ya Afrika, wenyewe wanaita Afrika, lakini yale ni mashindano ya shirikisho. Jana kwa bahati mbaya kwao wametolewa, tutoe hiyo heshima. Lakini licha ya kwamba ni mabingwa wanaotetea taji lao, pia ni club kubwa kama ilivyo Yanga. Kwao ni mechi ya timu kubwa za Afrika Mashariki. Inatosha kwa hayo, tutoe respect.
Hatuwezi kwenda kuzungumza vitu vya kuwadharau wapinzani wetu tunapokuwa katika vikao serious kama hivi. Unaweza ukasema huko mitandaoni, lakini when it comes to address public, lazima tuonyeshe Yanga ni klabu ya aina gani na tuna lugha za aina gani, na hatwendi kwenye huo mchezo kudharau, hata kama tunaongozwa kwa points 13. Wachezaji wetu na benchi la ufundi wanajua ni mechi ambayo wanayanga wanahitaji ushindi. Kwa lazima tucheze kwa nidhamu kubwa, lazima tucheze kwa maarifa makubwa, tusiwadharau wapinzani wetu. Wanao wachezaji wana experience, wanao wachezaji ambao wana ubora wa kucheza mechi kubwa. Sisi tunajua hilo. No matter hivi sasa sisi tuna timu nzuri zaidi ndani ya pitch kuliko wao, lakini haitoshi kwenda kucheza hii mechi tukiwa tunawadharau. Mpira ni mchezo unaohitaji heshima ya kauli kwanza. Ukiwa unatoa heshima kwa mpinzani wako kabla ya mechi, baada ya matokeo ukishinda, unakuwa na legitimacy ya kutamba. Natoa elimu hii bure, naandika, narudia. Ukiwa unatoa respect kabla ya mchezo kwa opponent wako, unakuwa na moral authority ya kutamba baada ya dakika 90. Sawa? Take note. Lakini Young Africans, msimu huu tunalo jambo mahsus tumelikusudia. La kwanza ni kushinda taji la ligi kuu, na ili ushinde taji la ligi kuu lazima ushinde mechi ngumu, nyepesi, mechi nzito, mechi kubwa, lazima. Tumeprove hilo. Ile mechi ya juzi na Namungo na Yanga katika mechi tano ambazo Namungo yuko Premier League, Yanga hajaweza kumfunga, lakini juzi kwa sababu ya msimu mahsusi tumevunja mwiko. Azam kwa miaka mingi hatujawafunga back to back, mwaka huu tumepiga back to back. Uwanja wa Mkwakwani ulikuwa mgumu sana kwetu kwa miaka mingi, tumepasua pale goli mbili tumewapa. Hatujashinda ngao ya jamii kwa misimu minne, mwaka huu tumewapasua Simba. Yote kuonyesha huu ni mwaka maalum na ni msimu mahsus kwa Young Africans. Ukiacha msimu wa 1982 ambao Pan African walishinda ubingwa, misimu mingine ya namba mbili sina sawasawa kumbukumbu ya 2002, lakini 72 Yanga alishinda, 92 alishinda ubingwa Mainland, 2012 walishinda wenzetu, 2022 tunarudi kushinda taji letu la 28 insha Allah. Wiki hii tutafanya promotion ya mechi. Bahati mbaya sana, kipo kikundi maalum Kinaweza kudhani mechi hii haihitaji promotion, inajiuza. Sisi wengine tuna experience na hizi mechi. Sisi hatufanyi promotion tu kuuza mechi, tunafanya promotion ya kuuza na bidhaa zetu. Bidhaa ni pamoja na fan engagement, bidhaa ni pamoja na kuuza kadi za kidijitali, ni pamoja na jezi, lakini kuwaweka sokoni wachezaji waonyeshe ubora wao, ni lazima tuitangaze hii mechi. Rafiki yangu mmoja juzi kaandika, kuna rafiki yangu mmoja kaandika juzi hapo, kuna mtu anaongea hii press please, natoa na elimu, sizungumzi tu na public eh? Elimu ikitolewa mashehe wakiwa wanadarisisha, hapatakiwi mtu mwingine aseme haramu eh? Sawa. Na mtu kaandika, tunataka tuone style mtakaotumia kwenye press, kwenye promotion. Style yetu ni very simple. Mimi na rafiki yangu hapa, ndugu yangu my colleague, tutakwenda kwenye media tour, kwa maana tutafanya media tour, tutakuja kwenu, tutazungumza, tutataja viingilio, tutataja promotion, itapita PA gari, kwa maana itakuwa inatangaza, inauza na jezi, inauza na tickets. Bahati mbaya sana hamna miongoni mwetu atakayerukia fuso. Huyu mtu amevaa suti yake, safari suti, huwezi kwenda kumpandisha fuso akawa ana katika katika, haiwezekani, ni upuuzi utakuwa. Yanga ni kubwa sana, hatuwezi kufanya vitu vya ovyo ovyo, hatuwezi kudandia matreni kisa kwenda kufanya promotion, baadaye tukavunja viuno, tukavunja miguu, faida gani? Wala hatuwezi kufanya kazi ya kwenda kupiga piga misele mitaa yote. Hiyo kazi kuna watu maalum wanalipwa kwa kazi hiyo, sisi tunalipwa kwa kazi nyingine, tumegawana malipo. Tuwezi kwa mpaka kazi za watu wengine tufanye sie, itakuwa ni roho mbaya, hatuhusiki. Style ni hii, tutatumia social media effectively, tutakwenda kwenye vituo vyenu vya TV, radio kusema, account za Yanga zitapush. Tutaweka na centers za kuuza jezi na tickets kurahisisha, lakini pia tumeomba wenzetu wa Ncard leo wanaanza kuuza ticket. Tumekusudia tuwe na over 2/3 ya washabiki wa Yanga kwenye ule mchezo, ndio target. Tunajua wenzetu wako demoralized, wako down, wengi watasusa. Wakisusa sisi tutakula, ingawa tungependa nao waje. Tunakusudia katika wiki hii pamoja na mambo mengine kutoa zawadi tofauti tofauti kwa washabiki, ikiwemo zawadi ya kiingilio cha shilingi 5,000 sambamba na jezi. Kuna promotion maalum ya jezi mpya ya Yanga tumeishusha, itauzwa shilingi 25,000. Yaani unatoa 25,000 unapata jezi na tiketi ya mzunguko, au unatoa 15,000 unapata tiketi ya mzunguko na jezi ya msimu wa 2021-22, sorry 2021. Kwa hiyo kutakuwa na punguzo maalum kwa kiingilio cha mzunguko, kwa maana ya kutoa jezi za msimu huu na msimu uliopita. Za msimu uliopita ukinunua, ukitoa 15,000 unapata jezi na tiketi yako ya mzunguko. Ukitoa 25,000 unapata jezi ya msimu huu na tiketi yako ya mzunguko. Hizo ni promotion ambazo tunazifanya kwa hype mechi. Viingilio vingine ni shilingi 10,000 orange, 15,000 VIPC, 20,000 VIPB na 30,000 VIPA.
Tiketi zinaanza kuuzwa leo. Pamoja na hayo, tutakuwa na centers ambazo zitauza ticket kuanzia kesho, pamoja na hizo jezi, kwa maana hiyo promotion na punguzo ya bei. Achana zile gari ambazo zitakuwa zinapita Dar es Salaam zikifanya hiyo kazi, lakini kutakuwa na maeneo maalum Mbagala, Gongo la Mboto, Tegeta na eneo gani lingine, maeneo manne tutakuwa nayo maalum, na tutakuwa tuna post kwenye account zetu za Instagram, Facebook na nyingine. We know hii ni mechi ngumu, lakini niwahakikishie we have the best, best, best team kwenye East Africa hivi sasa. Wanasema mngekuwa timu nzuri msingetolewa first round. Ngoja niwaambie, mechi ya mwisho ya FA iliyofanyika Kigoma, I think imefanyika tarehe kama sikosei tarehe 26 au 25 Julai. Hapa tushacheza ligi msimu mzima. Wiki baada ya siku tatu Kagame Cup imeanza Dar es Salaam, na sisi tumeshiriki na baadhi ya wachezaji wetu kina Dickson walishiriki wengi. Tukacheza mashindano haya for 10 days, 14 days, 12 days, whatever. Katikati ya August timu imekwenda pre-season. Hawajapumzika hapo, baadhi ya wachezaji hawajapumzika. Mwisho wa mwezi pre-season haikuwa ndefu, tukaja kucheza mechi hapa ya wiki ya Mwananchi. The next week tumecheza Champions League, wiki ya kwanza ya Septemba. Muunganiko wa wachezaji wetu haukuwa uko sawa bado, kocha alikuwa na miezi michache katika timu, hatukupata better pre-season. Yani a lot of things ambazo zilifanya Yanga tolewe first round kwa maana preliminary, na wote mnajua. Wale leo Rivers wakiambiwa warudiane na Yanga, sidhani kama watakubali wakiangalia ule mziki. Okay, yameshapita, tumetolewa bahati mbaya. Lakini wenzetu waliopata pre-season wakacheza mechi za maana wakafanya hivi, wao pia raundi ya kwanza out. Na ndio maana wanarudia rudia kuliita kombe la Afrika na kujifanya hili ni kombe kubwa. Walitolewa klabu bingwa Afrika raundi ya kwanza out, tena na timu weak kutoka Botswana. Iacheni kujitoa wazimu, kuna kujifanya kama vile hili kombe. Yani hata jana kama Yanga ingeshinda, that's not an issue, kwa sababu nusu fainali ya shirikisho nini, sio Champions League ile. Baadhi ya wachambuzi wamefanya kama vile ilikuwa inacheza Champions League, sio Champions League. Champions League yuko Ahly, yuko Setif, yuko Petro Atletico. Yes, lile ni kombe la loser. Mmekaa kutwa kucha, alafu akawa wanaipromote ni kitu kikubwa. Weigeni, tuige uchawi mliofanya jana. Mnacheza na moto ndani ya uwanja Yanga Afrika. Tukakaa hapa tuanze kufanya mambo ya kibwegebwege kwenye ndani ya pitch. Kwenye nchi ya watu mnafanya wanga, mnawanga. Hapo nataka wachambuzi mnatuambia Yanga tuige, tukaige kulogana mule. Sie. Hawa watu wamerogwa. Anaandika makala ndefu kabisa. Unajua Yanga ndio si. Kwa hiyo tukaige kwenda kuroga. Tukaige kwenda kuroga. Ni vipi bwana? Hii Yanga na hayo mambo ya kuiga, lakini sio hatuwezi kwenda kukaa pale kuwanga, unawanga watu wanaona. Mnawanga ndani ya pitch. Video zipo. Alafu tunataka sisi tukaige. Tuwezi kwenda kuiga ujinga. Yako mambo unaweza tukaiga. Mmefanya hili kombe lilikuwa kama hili ni kombe la loser.
Watu walioshindwa, mlifungwa na makirikiri, mmekula tatu hapa, mnajitia wazimu. Oh, sisi timu kubwa, unajua hii Simba kubwa kubwa kucheza kombe la shirikisho. Acheni bwana, mmekaa mka hype mechi mkaanza kutuponda, hatujui kufanya promotion. Mimi sijui kufanya promotion ya mpira. Nani alianza kabla yangu kufanya mambo? Kwa hiyo nataka mimi nifanye promotion niruke madaladala na ngo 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 ngo. Mimi tuwezi kufanya kazi hizo sisi. Yanga kubwa, Yanga ni klabu ya watu. Mnafanya mambo ya ajabu. Jana kuna mwandishi mmoja kaandika, anasema oh, unajua refa alikuwa mbaya. Leo ndo mnaona VAR mbaya. Pale mlipo ndani ya michongo ilikuwa sawa eh? Acheni bwana, msitake kufanya, yani yote ni kuipush, kuiput down Young Africans, kumfanya Haji mtu dhalili. Haiwezekani. Hivi vitu anagawa Mungu. Yanga kushinda mwaka huu kuwa mpaka 7 unbeaten, pamoja na ubora, lakini vile vile tuna bahati. Haji kutajwa tajwa kila mahali, vile vile pamoja na ubora wangu kama ninao, nina bahati. Mechi inacheza Soweto, mabango anawekwa Haji Manara. Wewe uone hiyo? Wewe nani ukubwa huu nimeupanga mie? Mungu. Woga wa Haji. Mbona wewe uwekwe jina lako? Kaa na mabango kabisa, Manara, Manara, Manara. Soweto. Tunakaa anayetoa ni Mungu. Na hii Yanga mwaka huu kama tumeandikiwa kuwa mabingwa ni Mungu kapanga. Usishindane na nguvu ya Mungu. Tunao wachezaji wa kufanya hivyo, pamoja na kwamba Mungu ameweka mkono wake, lakini tunayo quality. Wapeni heko GSM waliofanya usajili huu. Mtu kama Bangala hii haingii akilini, unawezaje kumkompea na mchezaji mwingine? Kuna mtu anamponda mpaka Mayele. Hebu imagine amefunga magoli mechi ngapi mfululizo?
Sita.
6.
Zote ngumu.
Zote mechi za maana, na mabeki kila mechi wanakuja namna hii. Lakini anaweka, anaweka, anaweka. Bado mtu unakaa unaandika makala ndefu kama mkojo wa Firauni, unamponda. Hawa watu wetu akili hawana. Kwani ukikaa kimya utaonekana wewe hujui? Yote ni kutafuta nini? Followers, ni kutafuta likes. Hawa watu sasa hivi wazimu tulionao katika nchi yetu ni watu kutafuta likes kinguvu. Kwa mtu anaona akimponda Mayele, akimdhalilisha Haji atapata likes za kutosha. Unapata likes leo, baada ya siku mbili unarudi kule kule na likes zako 2, 5. Ndio nini sasa? Wazimu mnafanya. Mmerogwa. Acheni watu waliochaguliwa. Kuna kundi la watu wamechaguliwa lina mkono wa Mungu. Sema hawa ni kazi hiyo, siji kwa daladala wala sipandi lori. Nitazungumza na nyinyi, nitakwenda kwenye vituo vya redio na mwenzangu Bumbuli, tutapiga promotion, tutakwenda kwenye social media. Wakati wa fans engagement ni wakati mwingine, sio wakati wa promotion ya mechi. Maana kuna watu wanachanganya agenda. Fans engagement ni kitu kingine na promo ya mechi ni kitu kingine. Hamna fans engagement ya kupanda nani mtu mzima kaka chaka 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 chaka, haiwezekani. Sawa ndugu zangu wana Yanga, wananchi, sitegemei tuonane kwenye wiki hii. Wiki hii nina mambo mengi kichwani. Haiwezekani kila wakati tunaonana, tunapiga porojo, tunapiga picha, tunakatia na muogo kidogo, tunachukua. Haiwezekani. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo nimemaliza la kuongezea, naomba wanahabari, huu utaratibu wa wenu wa kuingia ni ule ule ambao mnautumia siku zote, lakini katika siku tatu hizi nne tunaomba support yenu, mtupokee. Wiki hii sasa lao lishaisha, ule ukubwa uliokuwa unatumika kama kivuli haupo. Sasa sitegemee tena makala nyingi za wakubwa tuzungumzie mechi. Wale hawana ukubwa wote, wale wa kawaida tu kama anavyosema yule mkanga na nini, sawa, na ndio ukawaida wao ndio tutauona na tumeuona, sawa eh? Kwa hiyo nawaomba wanahabari, acheni makala zile za michongo sasa, ziacheni, twendeni tukazungumzie football. Wote sasa tuko katika ligi ya nyumbani, sawa eh? Wote makekeke kwa kivuli wanajificha mna hivi.
Twendeni tukazungumzie football, twendeni tukazungumzie dabi ya Kariakoo. Narudia, ni dabi ya Kariakoo. Dabi ya Dar es Salaam ni Yanga na Azam, ndio timu za Dar es Salaam. Dabi ya Kariakoo Jumamosi tarehe 30, kiingilio 5,000, mzunguko plus jezi mpya inakuwa 25,000, au kiingilio 5,000 plus jezi ya msimu wa 2021 kiingilio 15,000, pamoja na kiingilio inakuwa 15,000. VIP, sorry, orange 10,000, VIP C 15,000, B 20, A 30,000. Ticket zinaanza kuuzwa leo kwa Ncard. Hope 2/3, yani kama kuna washabiki watatu watakayekuja uwanjani, wawili wawe wananchi, wawili wawe wananchi. Hii mechi sisi ndio mwenyeji, na wenzetu wako sasa hivi dhalili, maskini watia huruma. Asanteni. Maswali?
Usajili wa wanachama.
Hatuwezi kuwa tumekaa tunatamba, mimi Yanga unatetema kama maele, afu utaki kujisajili kwa mwanachama. Ni uchale unakuwa unafanya. Haiwezekani wewe uko mitandaoni kutwa unasifu Yanga lakini hujajisajili kwa mwanachama, haiwezekani. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga kote nchini waendelee kujisajili. Lakini sisi tunakwenda kucheza mechi ya nusu finali, eh? Tarehe bado, tarehe ishatoka bado, tunacheza nani?
Bado.
Bado haijajulikana.
Inawezekana Pamba.
Inawezekana Pamba au Simba, vyovyote itakavyokuwa. Mimi ningetoa rai moja tu kwa bodi ya ligi na TFF. Inawezekana msimu huu umechelewa. Katika mfumo wa uendeshaji wa mpira duniani hususan ligi, natoa ushauri, mechi ya mwisho ya msimu zinakuwa za ligi, haziwi za FA. Yaani Uingereza, Misri, Nigeria, Ufaransa, all over the world, mechi ya mwisho ya msimu zinakuwa za ligi, sio za FA. Kwa nini kuna mtu anaongea kwenye press yangu, brother? Ha? Mbona sio heshima hii? Kwenu hamna wakubwa? Na kwa nini tunatoa ombi hilo? Ukipeleka mechi ya mwisho wa msimu ni fainali ya FA, huwatendei haki wachezaji wa zile clubs. Kwanza, wakati wenzao wameenda likizo, wao wanaenda kucheza fainali ya FA, na ni kwa sababu automatic timu zao zitakuwa wawakilishi wa nchi katika msimu unaofuata, wanawajibika kuwahi kurudi kabla ya wenzao, kama ilivyotokea kwa msimu uliopita wa Yanga na hata Simba. Mimi ningeshauri katika hili tusiwe kisiwa, yani tukawa na mfumo wa peke yetu peke yetu. Fainali ya FA huwa inatangulia kabla ya mechi za mwisho za mzunguko wa ligi kote duniani. Inasaidia kuwapa haki sawa wachezaji wa timu zote za ligi kuu wanapoanza likizo, wote wanakwenda likizo. Ukiwaambia hawa wasubiri 1 week au 10 days kama ilivyokuwa msimu uliokwisha, wapi haki hawa wachezaji? Wanakwenda fainali FA, unawaminyia likizo yao. Tungetafuta nafasi hapa tukachomeka fainali ya FA katikati ya ligi. Ndio wenzetu wanavyofanya kote duniani, na sie tunawaiga sana ni Waingereza, ndio walotutawala na ndio tunawaiga mipango yao, basi tuwaige wao. Hii nimetoa ushauri kwa sababu naangalia ligi inaisha tarehe ngapi, naangalia FA, unaangalia pre-season, unaangalia vitu vingi vina combine. Kwa hiyo ningeshauri tuwatendee haki wachezaji. Ni ushauri wa bure tu, bodi ya ligi na TFF, na kama mdau ninayo haki ya kushauri, na bila shaka yote, kama si msimu huu basi hata msimu ujao tukijipanga kwenye ratiba zetu tuangalie FA final duniani kwenye nchi zote haiwi mechi ya mwisho ya msimu. Asanteni sana. Kama kutakuwa na maswali basi ndugu yangu Bumbuli atayaongoza.
Karibuni kwa maswali. Nadhani Bwana Haji ame-exhaust ya kutosha.
Na alichokizungumza hapa ambacho wengine pia mnapaswa kukijua kuhusiana na haya makombe, kama ni ukubwa au udogo, mnatakiwa mfahamu kwamba kama ni ubora, tukisema wenzetu ni bora lakini wanashuka ubora wao, ni ndio hivyo, ni kwamba na wao first round wametolewa, wamenyang'anywa ngao ya jamii, hawajaongoza ligi tangu msimu uanze. Huo ni kushuka kwa ubora wao, ingawa hatusemi kwamba wao sio bora. Kwa hiyo wamekwenda shirikisho, sio bora tena. Kama unajua ingekuwa hii quarter final ile ile ya Champions League, pengine tungesema bado wapo katika mazingira yale.
Kiwango chao.
Lakini karibuni kwa maswali.
Naitwa Haji Ole Bugatti Manara. Leta swali.
Karibu
Okay. Swali langu ni kuhusiana na eneo la fan engagement. Tunakwenda kwenye
Msichokijua, ile fitness ya Yanga iko pale pale. Kwa hiyo unapoanza kuwachosha bila sababu, wape muda wapumzike muda mrefu waweze kumaintain fitness yao.
Labda kuna motisha yoyote ambayo mmeiweka kwa wachezaji kuelekea katika mchezo huu ambao ni mkubwa, unatazamwa Afrika Mashariki pamoja na Afrika kiujumla?
Obvious, lakini huwa hayasemwi. Hatuwezi baadaye kawa mtu mnadaiana huko ndio ikawa sababu. Haya mambo yanakuwa baina ya wachezaji na uongozi.
na uongozi.
Ile kizamani sana unakuja na zigo la hela hizi tuma mambo yaani lazima tubadili muundo na falsafa zetu kutokana na wakati. Ushanielewa? Hatuwezi kwa bado tunatumia wakati ule ule katika mambo ya kisasa.
Swali la mwisho tumalize. Hakuna eh? Mimi nawashukuruni sana wanahabari kwa
Kama kuna watu ambao wamemfanya Haji Manara awe Haji ni nani? Ni media. Ukiniambia nguvu ya media kwenye promotion ya mechi, sina doubt nayo. Tumeprove hivyo miaka yote. Kwa hiyo nawaomba sana wanahabari, tuendelee kushirikiana. Nitakuja kwenu pale mtakaponihitaji, na niwaambie, maana wengine mtauliza, kila mtu atasema la, kwa nini umevaa Kimasai leo? Mimi nilikuwa sijui, nilifichwa siku zote. Yaani siku zote nilifichwa. Kumbe bwana mzee Sande bwana Mmasai upande wa shangazi zake huko upande wa bibi. Kwa hiyo anaitwa Ole Sande Manara, mimi naitwa Haji Ole Sande Manara. Na sasa hivi ndugu zangu Lowassa, Sokoine, kina Milia, kina nani, msiniache kunialika kwenye nyama za kuchoma na nyama mbichi. Na wapenda Wamasai wenzangu. Asanteni sana kwa elimu.